Maandiko ikasema, mpendwa, neno letu linasema jinyoe, badilisha. Kuna pahali na kuita, kuna pahali unaitwa jinyoe, badilisha, maana Bwana anakuita katika mwelekeo wako. Ni habari ya Yosefu ambaye ndoto zikamlamshia vita, na katika hiyo vita baba yake alikuwa amemshonea nguo ya rangi mbalimbali, ikimaanisha upendo wa ajabu wa baba yake. Neno la Mungu linasema haikutosha, alipofika kwenye mashamba ndugu zake wakafurahi, wakasema hii ndio wakati wa kumuua huyu bwana ndoto. Na alipokuwa huko, kile ambacho walifanya ndugu zake, wakamkamata Yosefu wakamfunga, na walipomfunga wakamtupa ndani ya shimo, wakaona tumuue. Mmoja kati yao akasema, pana, itawezekana namna gani kuua ndugu yetu? Kuliko kumuua tumwache ndani ya shimo tukimfunga. Kwa hivi wakamuondolea vazi ile yake, wakamfunga na kumwacha ndani ya shimo. Wakaua moja ya nyama ambazo wanachunga, wakapaka damu ya nyama kwenye vazi hizi. Walipoipaka kwenye mavazi yake, wakaipelekea vazi hiyo baba yao Yakobo na kwenda kumwambia nyama zimerarua Yosefu. Hii ndiyo maisha ya Yosefu mpendwa. Katika haya yote wakaambia baba yao kuwa nyama zimemkula Yosefu. Biblia inasema baba yao aliomboleza miaka mingi ya maombolezo juu ya mwana wake Yosefu ambaye ni mwana wa uzee. Kumbe Yosefu yuko, lakini kuna alama fulani za damu ya mbuzi ambazo wametangaza kuwa ni damu ya Yosefu. Walipomwacha kwenye shimo akifungwa, Biblia inasema wakamuuzisha, wakaona kuliko kumwanga damu ya ndugu yetu tumuuzishe. Wakamuuzisha Misri. Kwa mtu anayeitwa, wakamuuzisha Mmisri mmoja anayeitwa Ismael, na huyu Ismael akampeleka kwa Farao, kwa Potifari, akida wa pili wa Misri. Hivi Yosefu akawa nyumbani mwa Potifari. Neno la Mungu linasema kwa ajili ya Yosefu nyumba ya Potifari ilibarikiwa, baraka zilikuwa nyingi katika nyumba ya Potifari kwa ajili ya Mumisri, kwa ajili ya Yosefu. Neema mpendwa, neema inashinda kila kitu. Neema ya Bwana ilitembea na Yosefu katika yote aliyoyagusia ilifanyikiwa. Ikafika wakati nyuma, Biblia inasema akamwachia yote yaongoze ndani ya nyumba yake. Yaani Yakobo hakujua kitu, Potifari hakujua kitu chochote ila chakula alichokula. Alipoona hekima na neema zilizo ndani ya Yosefu na vyote alivyokuwa navyo vikabarikiwa, vyote, mifugo, mashamba yakabarikiwa kwa ajili ya Yosefu, maana alikuwa mwenye heri, alikuwa mwenye haki. Mpendwa msikilizaji, unapotembea kwa haki utakuwa baraka kwa watu wengi. Unapoishi ukweli wa Mungu utakuwa msaada kwa wengi. Yosefu alikuwa msaada mpaka ikafika wakati Farao mfalme wa Misri akamwachia kuwa msimamizi wa vyote na kila kitu, akamwachia yote yaongozwe naye. Maandiko anasema alipokuwa amemwachia yote, Mungu akabariki chote alichokuwa nacho Potifari kwa ajili ya Yosefu. Kila kitu kikabarikiwa sababu ya Yosefu. Haikutosha kwa kuenda haraka mpendwa, wakamwachia pia mke. Hivi mke wa Potifari akatamani kulala na Yosefu. Maandiko anasema alipomwachia yote, ikafika wakati mke wa Potifari akatamani Yosefu na akataka kulala na Yosefu, lakini Yosefu alikataa. Na wakati mke wa Potifari alipoona kuwa Yosefu amekataa, akasema nitafanya uovu namna hii namna gani? Maandiko anasema Akafanya njama, akamsingizia Yosefu kuwa Yosefu alitaka mbaka, akabakia na vazi yake, na wakati alionyesha mume wake, Yosefu akatupwa katika gereza. Yosefu akatupwa katika gereza kubwa na akawa humo. Ni pale tumesoma, miaka ikaendelea, yuko ndani ya